Well, Kajala Masanja aka Bibi Amara amezua mjadala katika mtandao wa Instagram kule katika akaunti yake ya Instagram baada ya kuposti hiyo picha ambayo sasa hivi unaiona hapo kwenye screen yako. And then aliandikia hivi, "Do not deserve me for later, I will not be there." And then akawa ameitag a place ambaye amepiga hapo picha, and then akamtagi na mwanaye Paula, and then akaandika hivi, imekuwaje grandmother jamani, eh? Sasa huu msemo alioandika kwamba do not deserve me for later, I will not be there, yani kwamba usiniweke kwa ajili ya baadaye kwa sababu sintokuwepo hapo. So huu msemo ni kama watu wameutafsiri kama amempiga kijembe aliyekuwa ex boyfriend wake au mchumba wake wa zamani Harmonize, kwa sababu as we know sasa hivi Harmonize ameachana na Posh Queen, and of course Posh Queen pia ali put it that in public, alizungumzia kabisa hadharani kwamba yes, sasa hivi na Harmonize wameachana, lakini hakuweka the reason behind kwamba kitu gani kimetokea mpaka wameamua kuachana yeye na Harmonize, lakini ndo iko hivyo. So watu wengi wamekuwa wakihisi baada pengine ya Harmonize kuachana na Posh Queen, so right now ni kama vile anajirudisha kwa Kajala, ndio maana akawa I mean, Kajala ameposti hiko kijembe, kwa sababu let me read some comment alafu uelewe kile kitu ninachokizungumza. Paula alikuja akareply kwenye hiyo post ya mama yake akaandika grandma, and then akawa ameweka na emoji za kopa. Mwingine alisema, alikuja aka comment akaandika nimesikia huko Poshi na Hamo wameachana. Mwingine alikuja aka comment akaandika bibi, kwa hiyo hutaki resolve sio? Basi sawa. Alikuja akaandika moja kati ya marafiki zake. And then Lamata alikuja akacomment sexy bibi. Mwingine alikuja akacomment akaandika nasubiri tuendelee na maongezi yetu, umeniacha kwenye mshangao mkubwa. Mwingine alikuja akacomment akasema Kajala, unasema mtu asikuhifadhi kwa ajili ya baadaye, hata kukuta nani huyo aliyekuhifadhi mama yangu? Mwingine aliandika Makonda's future's wife. Mwingine akaandika he's coming back. Mwingine akaja akaandika mwingine alikuja akaandika the hottest bibi in the world. Mwingine alikuja akaandika eish Madam Kajala, give us a sleepless night. Akamaanisha kwamba Kajala ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiwapa watu usingizi mgumu usiku, pengine let's say akimwangalia and something like that. So I just need to know your comment kwa hiki alichokiandika Kajala. What do you think? Ni nani huyo ambaye Kajala amekuwa akimzungumzia au hiko kidongo ni cha nani? Do you think it's really kinaweza kikawa ni cha Harmonize? Unahisi Harmonize sasa hivi anaweza akawa anajirudisha tena kwa Kajala na kutaka warudiane and something like that? Na if it's true, unamshauri nini Kajala right now kuhusiana na Harmonize? Hebu tuambie hapo sehemu ya comment. I go by the name of Zakwisha Dala Cruz na hii ni B Plus Trending.